Naam, katika kandanda la Afrika, nahodha wa kikosi cha Mamelodi Sundowns Themba Zwane mwenye umri wa miaka 35 yeye ameongeza kandarasi ya mwaka mmoja na kuendelea kusalia klabuni hapo hadi Juni 2026. Themba Zwane alijiunga na Mamelodi Sundowns kwa mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka wa 2021. Lakini hapo hapa barani Afrika, shirikisho la soka la mpira wa miguu CAF imetoa adhabu kali kwa timu ya MC ALGER na ESPERANCE de Tunis pale nchini Tunisia. MC ALGER ni ya nchini Algeria na Esperance ni ya Tunisia kutokana na vurugu za mashabiki, wachezaji na maofisa wao ugenini katika mechi za hatua ya robo finali dhidi ya Orlando Pirates ya Afrika Kusini na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Kamati ya nidhamu ya CAF imeitoza MC ALGER faini ya fedha kiasi cha dola 100,000 sawa sana shilingi za Kitanzania milioni 269 milioni kwa kosa la vurugu ambazo timu na mashabiki wake walifanya dhidi ya Orlando Pirates kwenye mchezo wa Orlando pale Johannesburg Aprili 9 mwaka huu. Lakini kocha msaidizi wa MC ALGER Mohamed Kazruni amepewa adhabu ya kufungiwa michezo minne ya CAF huku beki wake Abdelkader Osama Menezia akifungiwa mechi mbili. ESPERANCE de Tunis nayo imetozwa kiasi cha dola 100,000 kwa kosa la vurugu ambazo mashabiki wake walifanya Aprili mosi mwaka huu dhidi ya Mamelodi Sundowns katika uwanja wa Loftus Versfeld. Lakini pia katika mchezo huo Mamelodi Sundowns iliibuka na ushindi wa goli 1-0 lililofungwa na Peter Shalulile. Mamelodi ilifanikiwa kusonga mbele kwenye mchezo pia hata marudiano ambapo walitoa sare ya 0-0, tutakumbuka hivyo. Lakini pia kwenye taarifa hapo hapo leo Kiafrika Afrika kuna michezo pale CAF Champions League ambapo Orlando Pirates itakuwa anamkaribisha wajenzi wa mapiramidi kutoka pale Misri. Lakini pia Mamelodi Sundowns Masandawana the Brazilian wao watakuwa wanawakaribisha mafarao. Hawa ni mwewe wa Afrika, hawa si wengine ni Al Ahly, mabingwa wa kihistoria taji CAF Champions League, wakiwa wanatamba nao mara nyingi zaidi. Na katika michezo 16 hizi timu ambazo zimekutana, michezo mitano Al Ahly alishinda, michezo mitano Mamelodi alishinda na michezo sita ni sare. Orlando Pirates na Pyramid na wenyewe pia wanakutana, ni kama takwimu zinataka kufanana katika michezo yao, lakini hawa hawajawahi kukutana na hii ndio mara ya kwanza wanaenda kukutana.
Yeah. Sasa unajua michezo leo inasadifu kwamba huenda fainali ikawa ni ya taifa moja. Kama mambo yatakuwa vizuri.
Kama bora wakipita basi wamepita, sawa.
Ya, kwa sababu unaona Orlando ni timu ambayo imekuwa favorite kuanzia group stage mpaka hatua hii ambapo wamefikia na wanacheza soka safi sana.
Sawa, tukienda kimataifa, nyota wa Tanzania Noel Luhala na timu yake ya Asa Tel Aviv wamepata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Hapoel Tel Aviv kwenye mchezo wa ligi kuu ya wanawake nchini Israel. Tukienda pale Super League nchini Uturuki, leo ni Göztepe ya Mtanzania Novatus Dismas watakuwa wanacheza na Besiktas majira ya saa 1 kamili za jioni, lakini Adana Demirspor wenyewe watakuwa wanacheza na Trabzonspor majira ya saa 10 kamili, lakini Kasımpaşa watakuwa wanacheza majira ya saa 7:30 na Sivasspor. Leo kuna mechi ziko mapema sana. Na katika matokeo ya jana, Espanyol pale La Liga alishinda goli 1-0 mbele ya Getafe, na kule Saudi Arabia timu ya Cristiano Ronaldo walipasuka,
Mambo yalikuwa mpigwa na Kadisha 2-1.
walipigwa na hiyo ni timu ambayo anacheza Pierre Eriksson Aubameyang, jana alitoa assist na alifunga pia, nimeona.
Aubameyang na jana alitoa assist.
Kwa hiyo matokeo ya jana, Al Qadisiyah alishinda goli 2-1 mbele ya Al Nassr, Al Ahly akashinda goli 5-0 mbele ya Al Fayha, lakini Damac FC akashinda ugenini goli 3-1 mbele ya Al Kholood.